Sasa leo tunajifunza kitu muhimu sana, kuvunja laana ya umaskini. Nimesemaje? Ndio kitu muhimu siku hii ya leo. Viko vitu kadhaa ambavyo natakiwa uvielewe. Kwanza kabisa, kuna tofauti ya umaskini na ufukara. Ni vitu viwili tofauti. Fukara ni yule ambaye hana chochote na hawezi kuzalisha chochote, ni wa kusaidiwa. Huyo ni nani? Ni fukara. Lakini maskini ni mtu ambaye hana mahitaji yake ya kila siku ya kutosha, ana kiasi fulani lakini hakitoshelezi. Na huyu mtu kinachomfanya awe maskini sana ni nini? Fikra, kichwa chake. Ukimsaidia ukafungua kichwa chake, huyu mtu anaweza akafika mahala fulani. Lakini zaidi ya hapo, usije ukawa na tafsiri ya dunia ya utajiri. Tunapoongelea utajiri kibiblia ni tofauti na dunia inavyoongelea utajiri. Kama sentensi yangu umeielewa, nipungie mkono. Haya. Kuna mtu ambaye ana milioni 200 kwenye account lakini ni maskini. Kwa nini? Hana furaha. Kwa nini? Ana kisukari. Kwa kila siku pesa yake inaenda kwenye matibabu. Kuna mtu mwingine ambaye ana kisukari kabisa lakini hakimsumbui. Kuna mtu ana kitanda kizuri lakini hapati usingizi. Pesa inaweza kununua kitanda lakini haiwezi kununua usingizi. Haleluya. Na hata mimi bado najiuliza, kuna vitu bado sijavielewa, mtanisaidia na nyie kama mnaviona. Pesa inaweza kununua chakula lakini sio hamu ya kula. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia. Amekwambiaje? Hivi mmegundua kwamba watoto wanaotokea familia ambazo hazina uwezo hawana changamoto ya kula? Hawana. Hawa wengine wapigwe vitamini ndio wanakula. Mungu anajua kugawa. Maana haka kengine anawaza kakiwa na tabia kutokula, katakula nini? Kwa hiyo kanapewa baraka ya appetite. Kila unacholeta kanafanya nini? Kuna hizi habari watu wanasema kila baada ya miezi 6, madaktari wetu wanatuambia kila baada ya miezi 6 au mitatu, sikumbuki vizuri, mtoto lazima atumie dawa ya minyoo. Kuna watoto wana miaka 4 hajui kidonge cha mnyoo. Jamani, yapo hayapo? Sasa kusudio la Mungu kwenye maisha yetu ni kwamba tuweze kupata vitu vyote, ikiwa ni mali, ikiwa ni furaha, ikiwa ni afya, kwa ajili yetu, kwa ajili ya wanaotuzunguka. Yaani uwe na cha kwako, lakini uwe na uwezo wa kugawa. Na bado ukigawa usiwe na mapungufu. Iko hivi, dhambi ilipoingia duniani ilituletea laana nyingi. Moja ya laana tuliyoletewa ilikuwa ni laana ya afya, kuwa na magonjwa na kukosa maisha marefu. Kifo kikatangazwa. Hivi mna habari ya kwamba kwa mujibu wa Biblia, Biblia imeweka vizuri kabisa, baada ya dhambi kuingia, Mungu alitamka maneno haya akasema, miiba na michongoma itafanya nini? Itakuotea na wewe utakula mboga za. Ina maana kabla ya dhambi miiba haikuwepo na michongoma. Ina maana kabla ya dhambi mboga za kondeni hazikuwepo kwenye listi ya chakula. Kwa hiyo watu wanasema tunakula mboga mboga ni kwa sababu ya ilikuwa ni huko nyuma. Nikwambie hivi, Edeni mboga mboga hizi za majani hazikuwepo. Hapakuwa na listi ya sukuma wiki pale. Sasa kuna mtu ananitazama anasema mbona Biblia imeandika? Kasome vizuri, walipewa matunda. Sasa mgogoro mwingine ulitoka wapi? Mboga ilibidi ziletwe. Ukiangalia neno mboga ambalo limetumika pale, tunatafsiri mboga kwa Kiswahili, lakini kiuhalisia anaongelea majani kwa ajili ya matibabu. Kwamba baada ya dhambi kuingia utakumbana na matatizo mengi.
Waulize wataalamu wa masuala ya mazingira, watakuambia tunavuta hewa chafu ambazo zinaleta kansa, na miili yetu, chembe chembe zetu zinaua vimelea vya kansa kila siku. Ndio maana huna kansa. Sio kwamba haikuingia, lakini sumu ambayo inasababisha kansa iliingia, ila mwili wako ulipambana. Sasa ili mwili wako uweze kupatiwa nguvu ya kupambana zaidi na vimelea vya kansa na hayo masumu ambayo yanaingia na changamoto zote, uweze kuwa na afya nzuri, inakubidi ule mboga za kondeni. Haleluya. Haleluya. Nimesema mboga za nini? Za kondeni. Kwa hiyo kuna mtu hapa anajiuliza, kwa nini mchungaji unakazia sana mboga za kondeni? Sio sukuma wiki. Sukuma wiki ni nzuri, lakini inapigwa dawa sana. Chinese inapigwa dawa sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unasema mimi nakula hizi mboga ambazo za bustani za nyumbani. Kuna masumu mengi pia unakula. Ndiyo maana suluhisho pekee, waliosoma Cuba ndio wanaelewa hii maana yake nini. Suluhisho pekee ni mashambani. Haleluya. Nilipotoka wakati nimetoka Dar es Salaam nikaja Dodoma, nilikuwa naambiwa ubaya wa Dodoma hapa amekauka sana, lakini baada ya kukaa Dodoma nikagundua Dodoma ni pazuri. Lakini ukikanyaga mji unaitwa Mbeya utagundua Dodoma ni jehanamu. Kwa Mbeya palivyo tena pazuri tena zaidi. Ukienda Iringa ndani ndani huko utafurahia mazingira vizuri tena zaidi. Mfano wa haraka haraka tu ili tuanze kusaidiana kifikra hapa, ujue umuhimu wa huko na huko palipo pazuri. Mfano, katika kitu ambacho tunakiita aromatherapy, ni therapy ya kumsaidia mtu ambaye ana msongo wa mawazo, shida za kisaikolojia kwa kutumia harufu. Ukija kwenye saikolojia kuna matawi mengi, kuna mabranchi mengi mengi ya saikolojia na kuna tiba nyingi za saikolojia. Moja inaitwa aromatherapy, yaani mtu ambaye ni aromatherapist anajua kila aina ya harufu inasaidia shida gani ya akili. Kwa hiyo anajua kwamba mtu mwenye msongo wa mawazo anatakiwa anuse harufu fulani, mtu ambaye anahitaji kuboost memory, akumbuke mambo, unafanya kazi ambayo inahitaji memory nyingi, kuna aina ya mafuta ambayo unatakiwa uwe nayo kama unatumia diffuser au unaweza ukatumia maji ya moto ukamwaga yale mafuta pale, ule moshi ukitoka. Hii habari ya kujifukiza jamani ilikuwepo tangu zamani. Sasa kwa nini nimeongea mambo ya aromatherapy? Nikienda maeneo ya kule kwenye milima ya Upare, nikienda katika huku Iringa ndani ndani kule, kuna saa nyingine wananiona kama vile sina akili nzuri, kwa sababu nikisikia harufu ya mkaratusi natamani kushuka nifike pale kwenye hilo shamba la mkaratusi nipate hiyo, maana ile ni moja ya aromatherapy, inapumzisha ubongo. Haleluya, haleluya. Kuna vitu kama zile minti ambazo tumezizoea zinauzwa hata hapa kwenye masoko yetu zipo. Tumia minti kwa ajili ya kufanya ubongo wako relax. Unaweza ukavuta vizuri, inakusaidia kusaidia memory yako, kumbukumbu zinarejea vizuri. Lakini kuna jani linaitwa rosemary, ni ua rosemary. Lile ua ni zuri kwa mtu ambaye yuko ofisini, una vitu ambavyo vinatumia akili nyingi sana. Chukua rosemary, weka kwenye maji, kama una glasi yako ya maji unaweza ukatanguliza majani machache ya rosemary kwenye glasi ya maji. Chukua maji ya moto ndipo umimine kwenye ile glasi yako wakati majani yametangulia pale. Ile harufu tu endelea kuinusa, lakini wakati huo furahia kile kinywaji, usiweke sukari. Kunywa kama kilivyo, ubongo na kuwa sharp. Miiba na michongoma itakuotea, yaani matatizo na misongo itakuja, ila utaponea kwenye mboga za wapi? Za kondeni. Kuna mtu kula mboga mpaka aandikiwe na dokta. Turudi kwenye mstari. Haleluya. Dhambi ikaleta mgogoro wa afya, lakini dhambi ikaleta laana nyingine tena ya umaskini. Umaskini nimeuweka katika makundi kadhaa. Nimesema usifikiri kwamba kuwa na fedha, kuwa na mali ndio utajiri. Kuna mtu ana vyote hivyo lakini hana amani. Mungu anahitaji tuwe na vyote. Uwe na mali, uwe na afya njema, lakini pia uwe na fikra nzuri. Unamkumbuka mzee Yohana wakati anaandika barua, nadhani ni kwa Gayo, akamwandikia anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Lakini anasema ufanikiwe katika afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa kuna mtu ambaye ana mafanikio ya kiroho lakini hana mafanikio ya kiafya. Sihubiri ila nafundisha.
Yaani ni mtu vizuri wa kiroho, ukimtazama kiroho yuko vizuri, lakini ana magonjwa kila siku. Unaweza ukasema sasa hapa napo tunafanyaje? Anatakiwa apate ufahamu tena wa kupata baraka za afya. Haleluya. Ndio maana hili kanisa haliishii tu kiroho, linawafundisha watu na afya njema pia. Na hapa tulijifunza vitu kama hivi. Sasa ukijikuta huna vitu unavyovihitaji katika maisha yako, una struggle kutafuta kitu fulani, unahangaika kutafuta fedha kununua nguo, unahangaika kutafuta fedha ya kulipa ada ya mtoto wako, yani unamenyeka kweli kweli kupata. Huo sio mpango wa Mungu. Hapo kuna kitu hakijakaa sawa, lazima tukifanyie kazi. Ikiwa ni uzembe wa kuto kufanya kazi, na kuambia kwa jina la Bwana, fanya kazi kwa bidii. Haleluya. Lakini namba mbili, fanya kazi kwa kutumia nini? Lakini kingine cha muhimu sana, hata kama unafanya kazi kwa bidii kiasi gani, lakini ikiwa una mashambulio ya kiroho ya kiuchumi, hutoboi. Utakuta fedha yote inayoingia inaisha. Siri iko wapi? Fungua Biblia yako tuanze kuangalia namna ya kubomoa hizi laana. Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la 9. Ukifika hapo sema amina. Bado. Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la 9. Hii nataka tuisome pamoja, ndio maana nakwambia ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Nimesema Wakorinto sura ya ngapi? Fungu la ngapi? Fungu la 9. Haya. Hivi nyie huku hakuna mtu ambaye anaweza akasoma vizuri tukampa microphone? Yupo? Asome tu hapo hapo alipokaa, wala hakuna shida. Kamera haitakumulika, mimi ndiye nitakayemulika. Yuko msomaji mzuri au hakuna? Nisome mwenyewe. Haya, amepatikana. Hebu mpe microphone ili na wale wanaotusikiliza kwenye TV nao waweze kusikia maneno. Wakorinto wa pili sura ya 8.
Mstari wa 9.
Ndio.
Nasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri.
Hebu tuanzie, samani mzee wangu, tuanzie fungu la 6, nataka tupate muktadha. Tuanzie fungu la 6, twende vizuri sasa.
Nasema hivi, hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
Stop hapo kidogo. Naomba mnitazame wote mlioko hapa. Kutoa sadaka, kusaidia maskini, kuunga mkono kazi ya Mungu ni neema.
Amina.
Hawajaliwi wote. Yaani ukikuta unasukuma kufanya hivyo, mshukuru Mungu, hiyo ni neema.
Amina.
Ndio Paulo anawaambia hao ambao anawaandikia hawa jamaa, anasema ninyi mna baraka za vitu vyote. Anasema ni kweli mnatupenda. Anaongea habari ya mitume na wahubiri wa Injili. Hapo anaongea juu ya kanisa, anasema hao waumini, anawaambia waumini mna neema nyingi, mna elimu na mna upendo. Hata sisi tunaohubiri Injili mnatupenda. Paulo anasema hilo ni zuri kabisa, ila kuna neema moja nataka na nyinyi mshiriki. Endelea sasa.
Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu na upendo wenu.
Sineni ili kuamuru, Endelea.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Hapo sasa mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea.
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
Alivyokuwa maskini kwa ajili yenu.
Ingawa alikuwa tajiri,
Ingawa alikuwa tajiri,
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Tuangaliane. Wewe unanitazama, wakitajwa matajiri unatoka. Mbona jamani hamui wa kweli?
Na waulizeni, wakitajwa matajiri unatoka? Mmoja anasema mimi natoka, mwingine hapo anakuambia Kristo alifanywa maskini, alijifanya, tena alijifanya, ni mwenyewe alijifanya. Anasema ili kwa umaskini wake sisi tuweze kuwa nani? Matajiri. Nikawaambieni utajiri wa neno la Mungu na utajiri wa dunia ni vitu viwili. Dunia inatafsiri utajiri ni kuwa na majumba, ni kuwa na magari. Yaani unaweza ukaingia mahali ukakuta mtu ana magari labda matano, lakini katika kupanda gari atapanda hili. Kuna mwanamuziki mmoja alifariki, vijana huenda wa hivi karibuni wanamsikia tu. Alikuwa anaitwa Tupac Shakur. Ha? Vijana mpo au mmelala? Si mnamfahamu yule jamaa? Tupac Shakur. Yule bwana ni kati ya watu wenye akili nyingi waliokufa kabla ya wakati. Alikuwa smart kweli kweli. Na kwa nini ninamkubali katika usmati wake? Na unasema mchungaji, yani mwanamuziki unaweza ukamkubali. Sikiliza, katika vitu alivyoongea ambavyo vilinishangaza sana, cha kwanza, na huenda ilichangia kifo chake, alianza kufichua mbinu za wasanii kufanywa kuwa wenye pesa lakini wasiosaidia wakwao. Biblia inasema asiyejali wakwao ni mbaya kuliko asiyefanya nini? Kwa mara ya kwanza akaanza kumkosoa rafiki yake wa karibu anaitwa Michael Jackson. Akamwambia Michael, haiwezekani una mahela mengi kiasi hiki wakati kuna weusi wenzako wanaishi barabarani hawana pa kukaa. Hata kama una lijumba kubwa kiasi gani utalala vyumba vyote? Hizo spichi zake ninazo za kutosha tu, nyingi ninazo, wakati anaongea kwa uchungu kabisa. Na akasema, ninawatangazia watu waliofanikiwa weusi wa Marekani, weusi waliofanikiwa, wasanii, wanamuziki, wacheza mpira, tutumie hizo pesa kusaidia ndugu zetu. Inasemekana aliuza jumba lake la kifahari akiwa na target ya kuanzisha center ya kusaidia vijana maskini wa Kiafrika. Kabla hajatoboa, vijana nao niwageukie tena. Mnamfahamu rapa aliyefariki kwa kupigwa risasi, anaitwa Nipsey Hussle. Ana asili ya Eritrea. Alianzisha mall kubwa sana nchini Marekani, kubwa kuliko unavyofikiria wewe, kubwa, na akawa anaajiri vijana weusi. Inasemekana ukienda kufanya kazi kwake anakuita, wana jina lao wanapenda kuita ndugu yangu, bro, bro, bro. Anakwambia njoo ufanye kazi hapa mwaka mmoja, kusanya fedha ya kutosha, wewe ukajianzishia biashara yako, mpishe mwenzako naye afanye kazi. Na target yake ilikuwa ni vijana ambao wana maisha magumu tu. Kwa nini Mungu amepeleka neema hizo kwa watu kama hawa wanaomjua? Hata wakipewa hawasaidii. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Kwenye makanisa yetu tuacheni uongo, tuseme tu ukweli. Si tunao wanafunzi ambao wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa ada, lakini kwenye harusi tunachangia, tuchangii? Ni akili gani hii kuchangia harusi lakini uchangie ada? Ni akili hiyo? Unajiona una akili kabisa, kwenye harusi unachangia laki, ila kumchangia mtoto wa fulani ili amalize masomo yake unatoa 10,000. Alafu kanisani kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, Yesu Yesu namwamini. Matendo yako ni tofauti na kile unachokiimba. Mimi sielewi, labda ni mtazamo wangu kidogo una shida, mtanisaidia. Kati ya watu ambao mimi nawakubali, Wakenya kwa asili sio wajamaa, ni mabepari. Na hata sasa hivi ninavyoongea wananifuatilia YouTube hapo, wako hapo Wakenya hapo. Utaona wakicomment Wakenya hapo. Wakenya kwa asili sio ujamaa, sio masocialist, ni mabepari kwa asili. Sisi kwa asili ni masocialist sisi. Hata katiba yetu sijui kama imeshabadilishwa, wanasheria watanisaidia, lakini inatamka kwamba Tanzania ni nchi ya kijamaa. Lakini njoo uangalie kwa habari ya kusaidiana kusoma. Wakenya wako mstari wa mbele kusaidiana kusoma, wana kitu kinaitwa harambee. Hata mimi nipo kwenye magrupu yao, unakuta harambee ya kumsaidia fulani asome. Njoo Bongo hapo, weka harambee 2,000, Na mtu akitoa sana anafanya tangazo. Yaani usije ukachangiwa alafu ukatoboa, watakutazama, msimuone bwana mambo yake yamenyooka, nilimchangia huyu. Nasema haya ili niwatie wivu, mrudi katika mstari. Haleluya. Haina maana hapa tuna mtoto kijana fulani amefeli kuendelea na masomo yake kwa sababu hana ada, alafu tunakuja kanisani tunaimba kumtegemea Mwokozi. Haina maana. Yesu ndiye kielelezo chetu. Anasema alikuwa tajiri lakini akafanywa nani? Maskini, ili kwa umaskini wake sisi tuweze kuwa nani? Huenda kuna mtu ili neno litamsaidia mahala fulani. Kama huna mpango wa kuwa baraka kwa wengine, usiombe baraka za Mungu, maana hazitakuja. Kama mpango wako ni kubarikiwa ili uanze kutishia watu wengine, achana na habari ya kuomba, usiombe, hutapata. Na kama umeomba ukapata hizo hela, hazitoki kwa Mungu. Kasomeni kitabu cha mashauri juu ya uwakili vizuri, kinaeleza hiki ninachokisema hapa, sijaropoka tu, kimeandikwa. Anasema Ellen White aliona kikao cha shetani wakijadiliana malaika zake, wakakubaliana makundi mawili, kila watu wanashughulikiwa kivyao. Anasema kundi la kwanza ukiliona kwamba kwa kulipatia fedha ndipo tunaweza kuwakamata, anasema wape pesa. Kwa hiyo kuna watu wana pesa zimetokea kwa nani? Kwa shetani, sio kwa Mungu. Anasema wape kabisa. Na utajuaje kwamba hela yako imetoka kwa shetani? Angalia maisha unayoishi. Hizo pesa hazitumiki kwa utukufu wa Mungu. Unacheza kamari, unahonga. Tuko sawa sawa? Kazi yako ulivyobarikiwa ukapata pesa ukaongeza mke. Na bahati mbaya zaidi kuna wengine wakifanikiwa hata yule mke wa awali anaingia kwenye mateso. Nasema tu ili kama itakusaidia uweze kuokoka mapema kabla hayaja kupata. Iko hivi, Mungu akikubariki ukapata mali na kusi, najua una dhambi zako za kutosha, ila dhambi hii usije ukaifanya. Usimtendee hiana mke wa ujana wako. Utajilaani, unaweza ukatembea kwa magoti. Tena Mungu tu ajalie huyo mama asije akakuombea dua mbaya. Akiomba dua mbaya haina pazia. Maana wakati ule mkilala kwenye kagodoro haka tena chini mlikuwa naye, si ndio hivyo eh? Hela zimeshuka tu rap, unasema kila mtu kivyake. Yaani yule mama tu akati, tena sitaki kuongea sana maana nitawafundisha wa mama laana nyingine mbaya, kwa hiyo sitaki waende kuzitumia. Lakini kuna moja hiyo kama akiifanya. Naona kuna watu wanasema iseme, iseme, sitaisema. Yaani hiyo moja akiifanya umekwisha. Akaokota tu mchanga hivi, akasema kama hatukupambana pamoja ukafikia hapo ulipofika, arushe mchanga tu hivi aseme hizo pesa zako zipukutike kama huu mchanga, labda kama Mungu hayupo. Uwe utatembea kwa nini? Kwa kuna wengine baraka hazishuki, maana Mungu akiangalia anasema hizi baraka nikizishusha zitakuwa ni laana kwa watu wengine, wengine itakuwa ni mzigo. Lakini sikiliza, kabla hujasema Bwana niondolee laana ya umaskini, mwambie niandae kuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Ndugu zangu, iko hivi, Mungu akusaidie uweze kuelewa hiki ninachokisema. Ukitaka ulale usingizi mtamu, hata ukiingia kwenye kitanda chako, hakikisha umeweka tabasamu kwa mtu fulani. Haleluya. Kuna mmoja baada ya kufundisha hivi akanifuata, akasema, mchungaji, mimi nimechoka. Kila siku nao wasaidia ndio wananigeuka wananiumiza. Nikamwambia wewe sio wa kwanza. Hata Yesu alimsaidia Yuda Iskariote akamuuza. Ila siri ya mafanikio iko hivi: tenda wema, nenda zako. Usingoje nini? Shukrani. Shida yako unangoja shukrani.
Wewe tenda wema, ondoka. Lakini kuanzia leo nataka niwaambie wote mlioko hapa ambao mna nia ya dhati ndani ya mioyo yenu ya kwamba tunatamani kuwa baraka kwa wengine, Bwana awaondolee laana ya umaskini. Wanatheolojia wanashindana katika hili fungu katika mambo yafuatayo. Kundi la kwanza wanasema umaskini uliokuwa unatajwa katika Biblia kwamba Yesu alikuwa ni maskini, ni umaskini wa kiroho, sio umaskini wa mali. Tuko sawa sawa? Wanasema hivyo. Na mimi sikatai, inawezekana ndiyo hivyo, lakini na mimi nawaambia kama Yesu alikuwa maskini wa kiroho, tutafute mwokozi mwingine, maana hawezi kulipa deni la dhambi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa, au mchungaji arudie tena. Hajaelewa eh? Haya, na mimi naulizeni swali. Unaweza kuja kulipa madeni ya ndugu zako ambao wanadaiwa na SACCOS wakati huna hela? Nijibuni basi. Yaani wewe huna hela alafu ndugu yako amekamatwa na watu wa SACCOS, marejesho ameshindwa kurejesha. Wewe unajidai unaenda kumtoa wakati mwenyewe huna nini? Sisi kiroho tulikuwa tumeshindwa kulipa deni la dhambi. Kwa ilitakiwa ambaye anakuja kulipa ndugu yetu awe na utajiri wa kiroho kuliko sisi. Haleluya. Akaja akalipa. Msikilize anachosema. Anasema wakati anapoondoka Yesu, anasema yuaja nyuma yangu. Anasema, anamtaja mwingine, anasema mkuu wa ulimwengu huwa anakuja lakini hana kitu kwangu. Tunaimba wimbo alilipa nini? Bei. Kwa hiyo Yesu alilipa, ila kwa taarifa yako, utajiri ambao Yesu alikuwa nao ambao aliuacha akawa maskini ni utajiri wa kumiliki malimwengu na kila kitu vilikuwa ni vyake. Haleluya. Yule uliyemuona akitembea katika barabara za Nazareti ndiye aliyeumba kila kitu, dhahabu na fedha vyote vilikuwa vyake, lakini akaviacha. Angalia mambo haya kadhaa nikwambie, sikiliza hii sentence, huenda itakusaidia kidogo. Na kwa wale ambao ni wachambuzi wa neno mnaonifuatilia vizuri, kuna kitabu tunakiita SDA Bible Commentary. Inachambua fungu moja moja na maana zake. Wasomi wa hili kanisa wamekaa, wanaojua lugha, wanaojua theolojia, wakakaa wakachambua. Walipokuwa wanachambua hili fungu waliongea maneno yafuatayo. Ni volume ya 6 kwa wale ambao wanafuatilia. Akichambua hili fungu anaweka maneno yafuatayo. Mnaniruhusu niyasome kwa lugha ya mkoloni? Alafu ndipo tuje tufasiri. Ni fungu la ngapi ile? La 9 eh? Fungu la 9 kama sijakosea. Sura ya 8 fungu la 9. Haya, sikiliza maneno haya. Anasema, anaanza na neno kwamba alikuwa tajiri. Nasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitafasiri kwa Kiswahili. Anasema an allusion to Christ's pre-incarnate existence. Akataja mafungu kadhaa. Since he was creator and king, the universe was his. But his earthly life was ever one of extreme poverty. His riches consisted of the nature and attributes of deity, of countless millions of worlds, of adoration and loyalty of multitudes of angels. Hebu tuangalie katika lugha ya kwetu. Alikuwa tajiri. Dokezo la kuwepo kwa Kristo kabla ya kupata mwili au kabla ya kuwa binadamu. Anasema hivi: kwa vile alikuwa muumba na mfalme, ulimwengu ulikuwa wake. Haleluya. Lakini maisha yake duniani yalikuwa ya umaskini wa kupindukia. Utajiri wake ulijumuisha asili na sifa za uungu, lakini pia mamilioni yasiyohesabika ya malimwengu na umati wa malaika, vyote vilikuwa vyake. Jamani, huyo alikuwa maskini huyo kweli huko nyuma? Vitu vyote vilikuwa.
Unajua tunaposema malimwengu hapa, kwa sisi wale ambao mlisoma darasa la 6, la 7, la 3, wakati wetu sisi tumefundishwa kwamba dunia hii ina sayari ngapi? Lakini ni kweli wanagundua kila kukicha. Kuna nyingine imegunduliwa mwaka huu, mnao ni follow, nitairusha hivi karibuni kutoka NASA. Imegunduliwa ambayo wanasema asilimia karibia 75 au 90 na kitu ina dalili za maisha kama hii ya kwetu. Kwa hiyo wanagundua kila kukicha. Sasa galaxy tu ambayo hiyo ya kwetu, galaxy ya kwetu inaitwa Milky Way galaxy, ambayo ukitazama ni kama vile, natoa kwa lugha ya mfano, kama vile mkono wangu urefu wake kwa macho ya kawaida haya, lakini ndani yake ndipo dunia ilipo. Ina maana dunia ni kama kachembechembe ka sukari kwenye hiyo galaxy. Alafu wanasema kuna galaxy kama hizo billions, zote ni zake. Alafu akashuka huyo Yesu akawa maskini, maskini kabisa. Unajua umaskini wa Yesu nao uongelea, Bible commentary imetuambia umaskini wa kupindukia. Kwa lugha ya mkoloni amesema extremely poverty. Bado watu wanasema hatujaelewa umaskini wa Yesu. Ngoja twende deep zaidi. Mnafahamu watu ambao wanaitwa wasio na makazi au homeless? Ni wale watu ambao hana pa kukaa. Anakaa hapo barabarani, analala hapo. Ndiyo yalipasa yawe maisha ya Yesu. Yaani ni mtu ambaye kama hatasaidiwa hawezi kuishi. Unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, unamaanisha Yesu alikuwa homeless? Ndio. Yaani wale ombaomba wa barabarani unaowaona, yale ndio ilikuwa status ya maisha ya Yesu kabisa. Unaweza ukanitazama ukasema, pastor, sikuelewi unamaanisha nini? Mtu mmoja alimwambia Yesu, nitakufuata uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hata sehemu ya kuweka kichwa chake. Huyo tunamuita nani? Homeless. Wewe unaweza ukamfuata ombaomba wa barabarani ukamfuata kwamba ni nabii wako. Kuna ombaomba mmoja huwa namuonaga kwa msimu. Da, namuona na Dodoma namuona. Yule jamaa anajua kuvizia msimu. Lakini wale ombaomba wengine wana maisha mazuri. Watu ombaomba ambao wana maisha mabaya wako nchi zilizoendelea. Wako Amerika, wako Uingereza, wako South Africa. Akiitwa homeless ni homeless kweli kweli, hana. Kwa taarifa yako, Yesu alikuwa na kanzu hii. Ndio maana hata wakati anakufa kuirithi ilikuwa ni shida. Nani ambaye anachukua? Maana ina mshono huu. Nikisema mshono mmoja unaweza usinielewe. Hili koti langu lina mishono mingi hapa. Yaani ukiangalia hapa kwenye mkono ni mshono. Tunaelewana? Ukija hapa kwenye mfuko pia ni mshono. Ukija hapa huu ni mshono. Kanzu ya Yesu ilikuwa na mshono mmoja. Yaani ni kanzu ambayo ilishonwa na mtu ambaye sio fundi wa kushona nguo. Wanazuoni wanahisi alishonewa na mama yake. Kwa mama alichukua tu kitambaa akakizungusha namna hii akaunga. Alafu akatoboa hapa, akatoboa na hapa, akatoboa hapa juu, akamwambia mwanangu vaa. Mwisho wa kunukuu. Na inaaminika hakuwahi kubadilisha mpaka anakufa, maana kila akikua ilikuwa inakuwa. Bado haijaingia akilini mwako. Unaweza ukavaa nguo moja siku 7. Naongea na watu wana binadamu. Na kuuliza, unaweza ukavaa nguo moja siku 7 na unatoka kanisani unaenda mjini kwenye shughuli zako, unaingia ofisini nguo hizo. Wakati sisi tunasoma Suji Sekondari na kina Pastor Singo, tulikuwa tunahubiri tukiwa wadogo tu. Lakini kwa sababu tuko sekondari na tuna mashati yale ya shule, si unajua pia sekondari mnalimitiwa nguo pia. Kwa hiyo tulikuwa na nguo chache, lakini tunatokea familia za kawaida kabisa. Basi ikatokea mwenzetu mmoja wapo ana koti zuri. Lile koti tulikuwa tunalivaa wote. Ukipangwa kuhubiri mahali unavaa lile koti, tukalipa jina Effort Koti. Na ukimwona mwenzako, tulikuwa tuko watatu, ilikuwa ni mimi, Singo na mwingine anaitwa Nuhu, yuko South Africa sasa hivi. Kwa ukimwona mwenzako amevaa lile koti anaenda kuhubiri Jumatano, unamuomba kwa moyo mnyenyekevu kwamba nakuomba huko uendako Uwe mwangalifu usilichafue, kwa sababu nalitegemea Jumamosi. Koti hili. Hizi picha ambazo tunachorewa sasa hivi hapa, hizi picha za Yesu, sio Yesu halisi yule, zile ni picha tu. Wanajaribu kufikiria kwamba alikuwaje, wanachora. Kwa kuna saa wanachora, unaona ana kanguo kazuri, ka blue, sijui ana nini, unaona ana sandals nzuri. Haikuwa hivyo. Hizi ni story sasa hivi kwa sababu tumemjua ni Mwokozi. Yesu alikuwa amevaa sandals za wakati wake ambazo leo tungeziita kwa jina katambuga, zile za Kimasai. Ukivaa unaenda nayo mwaka. Kuna mtu ananitazama anasema mimi nimetokea familia maskini, familia yetu hakuna anayefanikiwa, maana tulitamkiwa laana. Nataka nikwambie, ikatae kwa jina la Yesu, maana Yesu alifanywa maskini ili wewe uwe tajiri. Alipitia magumu. Mimi hata sielewi kwa nini akina Mariamu na Martha walikuwa wanamgombania ili waolewe na yeye. Mtu ambaye hana chochote. Hakuna. Hata hela ya kulipa kodi tu ya hekalu alikuwa hana. Na jamaa wakambana wanataka kodi ya hekalu. Na nahisi Petro huenda alimshauri hapo nyuma kwamba mzee, tupige vyote. Injili iende na tuvue na nini? Na samaki. Hela ikikata tunaenda kuvua. Tunaenda kupanga sokoni. Yesu akamwambia, yeye anayeingia kwenye hili shamba langu akageuza mguu wake hanifai. Kwa Petro akamfuata huku moyo unanungunika. Kwa hii siku alivyoona jamaa wa kodi wamekuja, ni kana kwamba anasema nilimshauri haelewi, tunaumbuka. Akamfuata akamwambia, Rabi, watoza shekeli wamefanya nini? Wamekuja, tunafanyaje? Akamtazama Kefa akamwambia, Kefa, wewe bwana, si unajua kuvua samaki bado? Sasa nenda ukavue. Samaki wa kwanza atakayetoka utakuta ana shekeli. Nenda kalipe kodi ya kwako na ya kwangu. Wale ambao mmenisikia huko nyuma nimeshasema hivi, kwa nini atoe ya kwake na ya Yesu pekee wakati kuna akina Yohana? Tuko sawa sawa? Ni kwamba naongea kwa mtazamo wangu. Petro, una kiherehere cha kutaka kulipa na umewaonyesha wameniona, na mimi ni mfalme, lazima nitoe mfano wa kufanya nini? Wa kulipa. Ila kwa kuwa hao wengine wameniamini, nafumba macho, hakuna mtoza kodi atakayemuona. Najua kuna watu wananitazama wasema, pastor, yani ningejua hiyo formula na mimi ningeitumia, maana marejesho. Hey. Ngoja nisome hii Bible commentary kidogo hapa, alafu tuweze kumalizia jambo muhimu. Anasema hivi, ili muwe matajiri. Hiyo neno ili muwe matajiri. SDA Bible Commentary inasemaje neno ili muwe matajiri? Sikiliza vizuri sentence hii. With the coming of sin, man lost his home, his domain, his character, and even life itself. By nature, he now spends his life seeking false riches. Eternal poverty awaits those who do not lay up treasure for themselves in heaven. Christ came to deliver man from his poverty, which results from seeking false riches. In and through Christ, men are able to discern the true value of things and receive the privilege of becoming rich in Christ Jesus. In him they inherit all things. Wow. Twende katika lugha ya Kibantu kidogo. Ili tuwe matajiri. Kwa kuja kwa dhambi, mwanadamu alipoteza makao yake, Milki yake na hata uhai wenyewe. Kuna neno nimeliruka hapo, wale mnaojua Kiingereza, kwa sababu nimekosa Kiswahili chake kizuri, mtanisaidia. Neno domain ni milki au ni utawala? Himaya. Akapoteza himaya yake. Asante sana. Kwa asili sasa, sikiliza vizuri hii. Kwa asili sasa anatumia maisha yake kutafuta utajiri wa uongo. Hata wewe hapa si umetoka kijijini kwenu unakuja hapa una hustle, unapambana. Unajua kuna saa ninaangalia maisha yalivyo. Kama hujapata hela ukiwa na miaka 25 mpaka 30, huta enjoy maisha. Ukitaka uenjoy kidogo angalau upate hela una miaka 40, 45. Ila kama mpaka una miaka 45 unapambana. Omba Mungu akupe neema ya afya. Ndugu zangu, hela hazina raha yoyote ukiwa na miaka 80, 90. Miaka hiyo ni miaka ya kutumia ulichowekeza. Na hapo wakati naanza kuongea nikaongea habari za mambo ya retirement hapo. Mimi hawa vijana wanaonitazama hawa waliokaa hapa mbele na wale wengine ndio naowapigia kelele sana. Tengeneza retirement yako mapema. Siwezi kumsahau mchungaji Salehe kule Lushoto, mzee. Wakati ndio mimi nimetoka sekondari na wito wa kichungaji, akaniita akaniambia, uko serious unataka kuwa mchungaji? Nikamwambia ndio. Mungu amekuita? Nikamwambia ndio. Akaniambia tufunge kwanza. Tukafunga siku mbili nakumbuka. Haniambii chochote. Siku ya pili yule mzee akaniita. Tunafuturu, akaniambia nimethibitisha Mungu amekuita. Ila nakupa ushauri, siku ukisaini barua ya ajira, siku hiyo hiyo jiandae kustaafu. Yaani nikamuuliza mzee, una maana gani? Anasema andaa maisha yako mapema. Saa ikifika ya kustaafu, wale watu wote walikuwa wanakushangilia, mchungaji wetu, watakusahau. Hutakaa uitwe popote. Ndipo litatimia andiko, sina furaha katika haya. Na nyie vijana mnaonisikiliza, mna bahati kubwa sana kwa sababu mnayasikia haya mambo mkiwa na umri mdogo. Kuna wengine hawajayasikia. Mungu atusaidie sana. Muda sio rafiki, lakini ni summarize tu, hatasoma yote. Nataka nifanye summary kidogo. Tunapata utajiri wa kweli tukiwa katika Kristo Yesu. Utajiri wa uongo ni kufikiria habari ya mali. Nimewaambieni unaweza ukapata mali za duniani lakini huna amani. Unaweza ukapata kila unachokitaka lakini huna furaha, huna afya. Lakini kwa Kristo Yesu tunayo ahadi ya uzima huwa, ongeeni kwa sauti, ahadi ya uzima huwa sasa na upi ujao. Petro akamuuliza, sisi tulioacha vyote tukakufuata tunapata nini? Na mimi nawaambieni kwenye maombi yenu, acheni kumwomba Mungu kwa woga, yule ni dadi. Kama kuna kitu ukielewa mwambie. Mwambie nitaishi kwenye madeni mpaka, mwambie. Mwambie Mungu, watoto wangu wakija kuuliza ada, nina stress ya kuzitafuta na hangaika naenda huku kule. Mungu, haya maisha nitaishi mpaka lini? Na ukiona umeshindwa kuomba kabisa kabisa, nenda katika ile ahadi, dai ahadi. Mwambie, ulimwambia Petro, hapa tutapata mara 100, lakini na uzima wa nini? Naongea hivi kwa sababu ndugu zangu, Mungu wangu aliyeniumba ni shahidi katika hiki ninachokisema na kiongea kutoka moyoni. Katika vitu vinavyonipa raha ni kuona wacha Mungu wakiwa na uchumi imara. Najisikia vizuri kabisa. Lakini kiona mtu anateseka na mimi naumia, hiyo sio ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ilikuwa ni kufurahia maisha haya na uzima wa nini? Wa milele. Sina maana kwamba hutapata majaribu na majaribio, hapana, yatakuja, lakini atakutengenezea na mlango wa kutokea.
Unaweza ukanitazama na nafikiri huenda hata kuna vitu natamani kuniuliza lakini huna fursa. Sikiliza, Roho Mtakatifu akujibu swali hili. Unaweza ukasema, mchungaji, hivi na wewe kuna saa mfuko wako hauna hela kabisa? Ipo, na kuna saa na mimi benki yangu inasoma, akaunti inasoma zero, na kuna saa kabisa Vodacom wananikumbusha songesha. Na ni wajanja kweli kweli. Sijui kama wanaona kwamba akaunti imeishiwa hela, unakuta kama message kanaingia shwa, inakwambia tu kwamba wewe unastahili kupata mkopo wa songesha wa kiasi kadhaa. Nikiona tu ile message imeingia chap, na wahi kuidelete. Sisongeshi. Ni kweli nina zero lakini sifanye nini? Sisongeshi. Kwa nini? Ni kwa sababu zifuatazo. Ninajua kabisa uzima wangu wa sasa hautegemei jitihada zangu tu, unategemea jitihada kutoka juu mbinguni. Shetani akamwambia Yesu, nisujudie nikupe mali zote. Yesu akasema, imeandikwa, utamsujudia Mungu pekee. Ndugu zangu mlioko hapa, sahau yote, zingatia haya yafuatayo uyabebe. Namba 1, usiache kumwabudu Mungu. Haleluya. Nimesema namba 1, usiache kumwabudu Mungu kwa gharama yoyote. Hata kama uko gerezani, abudu. Hata kama uko kitandani unaumwa, abudu. Namba 2, usiache kufanya kazi, maana kuna baraka katika kazi. Biblia inasema Bwana ataibariki kazi ya mikono yako. Mungu anapotafuta kubariki, anatafuta kazi aibariki. Akikuta wewe huna chochote, hana cha kubariki. Na unamuuliza mtu, unafanya nini? Nimejishikiza. Hiyo lugha si mnaisikia hiyo eh? Wewe unafanya kazi gani? Nimejishikiza tu hapa. Malaika anakuja wakubariki, anasema bado anajishikiza tu. Ngoja nikatafute ambaye yeye anafanya kazi nikambariki. Umebarikiwa, una kibanda sokoni cha biashara kizuri. Unasema nina kaeneo kakuganga njaa. Malaika anapita, hawezi kubariki. Si unaganga njaa, mambo yako bado. Haujawa serious kabisa. Leo nimeongea nimepitiliza kwa sababu nina makusudi fulani. Mtanielewa baadaye. Fanya kazi. Abudu, fanya kazi. Unanisikiliza vizuri? Usijitamkie laana. Kama mtu wa pembeni aikutamkia laana, inaweza ikashika. Sembuse wewe ukijitamkia wewe mwenyewe. Acha hii habari, unaamka asubuhi unasema mimi najua ni wakupigika tu. Kuna salamu huwa siipendi. Nashukuru watu wameanza kuielewa, hawanisalimii tena hiyo salamu. Maana huwa akinisalimia na wajibu, lakini moyo wangu umekunjamana. Mchungaji, habari za siku? Naambia nzuri. Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Za mihangaiko? Hasa nashinda nimwambie nzuri au nisemeje? Maana ukikubali tu kweli utahangaika. Sasa huwa anakuta tu mtu akiuliza za mihangaiko, namwambia ninamshukuru Mungu maana ananibariki kila siku. Nafuta kale kakauli ka mihangaiko kale. Hakapo. Acha habari ya kurithi laana za familia yenu. Hata kama familia yenu ina umaskini, wewe ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Umeitwa utangaze fadhili za aliyetuita. Jitamkie kabisa, sema mimi nimebarikiwa. Unaenda kulima alafu unajisemesha mwenyewe, sijui mwaka huu natoboa. Yani hamjasoma fungu linasema kwa ajili yako ardhi ime, malizia sentence, kwa ajili ardhi imefanya nini? Imelaani. Tuifanye kinyume chake sasa. Kwa ajili yako ardhi imebarikiwa. Kumbe ardhi inaweza kubarikiwa kwa ajili. Unafika eneo watu wanakuambia hapa watu hawafanyi biashara, na wewe unaingia kwa woga. Ukiona mtu amedondosha kahirizi tu au unaanza kutetemeka. Sisi ni uzao mteule, hakuna uchawi katika Israeli.
Umeona amekuwekea kitu pale, cheka kwanza. Yaani ukikaona tu kale kahirizi kao, umeona wamechinja kuku ameweka hapo kwenye store yako, dukani kwako, itazame alafu cheka. Wajinga hawa. Alafu fika pale fanya nini? Kanyaga. Unajua unapokanyaga, hii ni ahadi ya kiroho pia. Msiogope kukanyaga uchawi, msiogope. Imeandikwa. Haleluya. Anasema watashika au watakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Niwaambieni historia ya huyu mtu ambaye alisikia hili somo langu naye akaenda akakanyaga. Lakini alinichekesha alivyo, nilicheka kabisa kwenye simu mpaka akaniambia, "Hasa pastor, mimi nakusimulia alafu unanicheka." Nikamwambia, "Yaani umenichekesha leo." Ambia pastor, nimetumia somo lako. Ehe. Sema niko hapa kwenye soko hapa. Tuna vibanda vingi viko hapa. Nimekuja kwenye kibanda changu, nimekuta wameniwekea hapo zile ndulele. Ndugu zetu wa Kenya sijui kama atajua ndulele zikoje, lakini zinafanana sana na nyanya chungu zile. Alafu anasema wameweka hapo na ubani, wakaweka sijui na karatasi imeandikwa Kiarabu, wakaweka sijui na kitu gani. Nikasema leo na vikanyaga kama pastor alivyotufundisha. Anasema nikakanyaga. Na nikafurahi niliposikia, nikamwambia nakupongeza umekanyaga. Anasema pastor, lakini mguu wote una ganzi. Sasa hapo ndipo nilipocheka mpaka nikakaukiwa. Na yeye ananiambia ni pastor, mimi nakusimulia alafu unafanya nini? Unanicheka. Nikamwambia hiyo ganzi ni ya kisaikolojia, sio halisi. Shida ni kwamba ulikanyaga huku huko nusu imani nusu woga. Unakanyaga kwa jina la Yesu, kuna hivi kikiumana hapa mimi nafanyaje? Na matukio mawili siyasahau kule Kigoma. Wale ambao waliona hii video kwenye YouTube mtakumbuka ilikuwa ni tukio tulirusha live. Tulikamata mauchawi ya watu pale kadhaa kwenye mkutano, wakaleta tukawa tunayachoma. Mzee wa kanisa mmoja nikamwambia, sasa unajua na mimi natamani, sio kila kitu mchungaji afanye. Nikamwambia mzee, uliwekwa mafuta na Mungu, practice, kachome. Ile mzee anasogea pale, akashangaa ngoma inafanya hivi, nashangaa mzee huyo akaruka. Nikamwambia mzee, iko hivi, shetani anakuogopa kuliko unavyomuogopa, ila wewe ndio hujui. Kule kijijini hamjaona yale majamaa yanatishia sana kwamba anajua kupigana, kwa sababu ni likubwa. Tuko sawa sawa eh? Lakini kuna siku linapigwa na kajamaa kwa kawaida. Mnajua hivi kumbe alikuwa hana kitu. Shetani anakuogopa kuliko unavyomuogopa. Sasa iko hivi, ukimwona anakutishia na we mtishie. Ukiona anakusogelea na we msogelee. Usiruhusu kitu kinachoitwa woga ndani ya nini? Kwa nini nakwambia sogea kwa ujasiri? Sikiliza, Mungu akusaidie uweze kuifanyia kazi. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Asili yako ni Mungu. Shetani ni malaika tu aliyeanguka. Hatujui aliumbwa kwa nini. Kwa Waislamu wanaamini aliumbwa kwa moto. Mimi sijui. Lakini ninachojua ni kwamba wewe ni mkubwa kuliko yeye kwa cheo. Ndio maana ulipoasi wewe, Yesu alikuja kufa kwa ajili yako. Malaika walipoasi hakuna aliyeenda kuwakomboa. Hao watoto mnaowaona wadogo kiasi hiki, hawa wanaonisikiliza, hao wadogo hao wako ambao wamesikiliza, na nyumbani kwao waliingia wachawi, na mtoto alisimama kwa ujasiri akamwona kabisa mchawi, akamwambia shindwa kwa jina la Yesu. Mchawi akakimbia. Katoto kanakimbiza mchawi. Alafu mtu mzima ni shindwa kwa jina la Yesu, huku moyo ni puku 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 puku. Tusimame tuombe. Umaskini wa milele unawangoja wale ambao hawajaweka hazina yao mbinguni. Kristo alikuja kumkomboa mwanadamu kutoka katika umaskini wake unaotokana na kutafuta utajiri wa uongo. Ndani na kwa njia ya Kristo watu wanaweza kutambua thamani ya kweli ya vitu na kupokea upendeleo wa kuwa matajiri katika Kristo Yesu.
Kumbe ni upendeleo kupitia Kristo Yesu. Niombe wakati wa wazee wa kanisa waje hapa mbele na hilo box letu la maombi. Kama hujaleta ombi lako usiwe na tabu, utaleta kesho. Lakini wazee wa kanisa nataka waje hapo wakati ninaposoma haya maneno, maana tunakwenda kuomba Mungu atupatie baraka, lakini atufundishe na sisi tuwe baraka kwa wengine. Sikiliza neno hili kwenye kitabu cha The Acts of Apostles ukurasa wa 339, nina nukuu: roho ya kutoa kwa ukarimu ni roho ya mbinguni. Roho hii inaonekana kwa onesho la hali ya juu katika kafara ya Yesu msalabani. Kwa niaba yetu Baba alimtoa mwanawe pekee na Kristo akiwa ametoa vyote alivyokuwa navyo, kisha alijitoa mwenyewe ili kwamba mwanadamu apate kuokolewa. Msalaba wa Kalvari unapaswa kumshawishi kila mfuasi wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kutoa kwa ukarimu. Kila ukishika sadaka na kuipeleka pale katika chombo cha sadaka, usiangalie umetoa shilingi ngapi, angalia Kristo alichokitoa kwa ajili yako. Linganisha na unachokitoa, ndipo utagundua unachokitoa hakitoshi. Kristo alitoa vyote kwa ajili yetu. Ninakuachia dakika chache, fumba macho yako. Mwambie Bwana, laana zote za umaskini niondolee. Wale mnaofuatilia kwa njia ya YouTube, wakati wenzenu hapo wanafanya maombi ya kimoyomoyo, na wewe pale ulipofanya maombi kimoyomoyo, ndani ya moyo wako Yesu anaona. Ujue ya kwamba utajiri halisi ni ule unaoletwa na Mungu, sio mali za dunia hii tu. Tutapata mali za dunia hii, lakini na amani na furaha. Na ukibarikiwa kuwa na vitu, kuwa baraka kwa wengine. Muombe pia Bwana akupatie moyo wa unyenyekevu, moyo wa kuto kujiinua. Maana hizo baraka ambazo Mungu anakuletea bila kuwa na moyo wa unyenyekevu zitakumaliza. Mungu yuko tayari kukubariki, lakini kuna uchafu ndani ya moyo wako bado. Mwambie Bwana akutakase. Na laana zote za umaskini leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ninakutukuza mfalme wa amani, maana tumegundua kwamba kuna utajiri wa uongo ambao watu wamedhani wakipata mali, majumba na fedha wamefika mwisho. Kumbe bado kuna maumivu ya magonjwa, kumbe bado kuna maumivu ya msongo, kumbe bado kuna maumivu ya hasara na mikosi. Lakini kwako tuna ahadi ya uzima wa sasa na ule wa milele. Ikiwa kuna mtoto wako ambaye familia yao ni ya kuteseka, yeye mwenyewe anateseka, hata vitu ambavyo tumevitaja hapa, iwe ni ada za watoto, iwe ni chakula, ni cha kuteseka, mtoe katika laana hiyo sasa. Na hii roho itashindwa kabisa katika maisha yake endapo atakuamini wewe kwamba wewe unaweza kuondoa laana zote. Mfundishe kukiri ushindi, mfundishe kuto kujilaani, asijilaani tena, akajitamkie baraka. Kila akiona ugumu wowote asikiri ugumu, bali akaseme na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna watu wanalia kwa sababu ya madeni, naomba ukawatendee muujiza wa kuwatoa katika madeni, na unapowatoa katika madeni wasaidie wasiingie tena. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.